Comprising of slum dwellers in support of the housing levy was held today morning in Nairobi's Central Business District. The procession made its way through Parliament Road and Harambee Avenue. Remember, towards the end of last month, Kenya's High Court declared unconstitutional a 1.5% levy intended to fund affordable housing that was imposed as part of a finance law adopted in June, but later stayed the ruling until January 10th of 2024 to allow for the government to appeal.
Sisi tumekuja kutetea makazi mazuri, maana sisi tumechoka kwa slum. Tumechoka kuchomekewa, tumechoka kubebwa na mafuriko. Saa hii tumepata opportunity yenye tunaweza pata nyumba yetu na yenye tunajengewa kwa bei nafuu, yenye tunajisevia kwa cooperative zetu, ndiposa tupate nyumba. Message mimi napeana ni hivi. Sisi vijana hatuna job. Hiyo ndio mboka yenye inapigwa pale yenye inasaidia vijana. Wamama wale wenye wanapigia nini chakula kwa watu wa mjengo, hapo ndio mboka yao inaingia.
Police houses. The police need better houses. You get our university students, the hostels are overcrowded. Yeah, they need affordable houses that can enable them to live in a decent during their university study. Yeah. So those are some of the pointers we are looking at.
Sasa hii tunaongea tuko na 700,000 members registered mafundi, na wale wakina mama ni 100, wale wa kutuletea chakula kwa mijengo. Hao watu wote mahakama hii ikisimamisha wataenda wapi? Wakusupply material, tuko na marori kama ya jua kali because tumejipanga vikundi vikundi za jua kali. Tukiangalia marori ni zetu ziko pale zimebeba mchanga. Maplamba, yani mabundi wote saa hii tunaendelea kuwa kama milioni tukichanganya mabundi wote. Sasa hii mabundi wote wataenda nyumbani wakakule nini?